Cha kwanza, leteni pete za sikio la wake zenu. Wanawake ndio wepesi wa kupata habari. Yaani sisi tunapata habari hujawahi kuona, na ni wepesi wa kuzitafuta habari. Na ndio maana mama yetu Eva na yeye alikwenda kuitafuta habari mahali ambapo sio sahihi. Akaenda akampa sikio adui. Alipompa adui sikio, akasema naye, yale maneno yakamuingia, akayaamini. Alipoyaamini akayatendea kazi. Alipoyatendea kazi, akaenda kwa mume wake, anamwambia, wewe, kumbe tulikuwa hatujui, mimi nimesikia kutoka kwa nyoka ili tunda ni tamu, hebu kula uone. Wababa nao wanavyotuamini, wanavyotupenda, hawanaga muda wa kujadili. Maadamu amesema mke wake, maadamu amesema mpenzi wake, maadamu amesema malikia wake, hataki kumuudhi, anamwambia leta. Kwa hiyo habari ya mwanamke wanaume wanaihakikisha, wanaamini ni ya kweli hata kama ni ya uongo. Sikio la mwanamke likiziba, hata sikiliza habari za Mungu, ataleta habari za shetani kisawasawa. Na inawezekana familia nyingi tumezikosesha sisi wanawake kwa kupeleka habari isiyo sahihi. Masikio ya rohoni yalipelekwa wapi?